Swala la jezi feki tunaliangalia kwa jicho la juu juu sana, lakini ni moja kati ya changamoto kubwa kweli kweli kwenye maendeleo ya klabu yetu, lakini ni moja kati ya jambo baya kweli kweli ambalo linaathiri wawekezaji wote, hasa kwenye eneo la jezi. Ukimuuliza Vunja Bei kitu gani kilimuathiri alipokuwa mzabuni wa jezi Simba, atakwambia jezi feki. Ukimuuliza Sunderland kitu gani kilikuwa kikwazo kwako kwenye biashara ya jezi, atakwambia jezi feki. Ukienda ukimuuliza Jayrutty, ndani ya miezi yako miwili hii mitatu ulioanza kufanya kazi ya Simba Sports Club ya kutengeneza jezi, kitu gani mpaka sasa kimekuwa kikwazo? Jibu lake litakuwa ni jezi feki. Sasa hawa maharamia imefika muda wa kuanza kudili nao perpendicular kwa ajili ya kuiokoa klabu yetu ya Simba, lakini kumsaidia mzabuni aweze kutimiza malengo yake. Jayrutty kwa kushirikiana na vyombo vya dola anafanya kazi kubwa ya kuwakamata wale wote ambao wanazalisha na kuuza jezi feki. Ameshakamata watu wengi na sasa yupo kwenye mchakato wa kuwafungulia mashtaka, twende tuwapeleke mahakamani kwa kesi ya uhujumu uchumi. Lakini hiyo peke yake kuwakamata tumeona haitoshi. Tulichokuamua hivi sasa na sisi Simba Sports Club tumsaidie Jayrutty, tuingie mtaani kwenda kuzungumza na wanasimba. Inawezekana mtu asione athari ya jezi feki ambayo anainunua, akaona tu ni kwamba nimenunua tu jezi hii ya Simba basi inatosha, lakini asijue ule uchungu ambao Simba tunaupata kwa yeye kuvaa na kununua jezi feki. Inawezekana hajui hiyo taarifa. Inawezekana hana elimu ya kutosha kuhusiana na madhara ambayo anaisababishia klabu yetu.